Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo, na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Tunaye furaha tena kukualika hapa na uweze kujifunza vitu ambavyo vitaweza kukusaidia. Leo niko na mgeni wangu hapa ambaye amefika kwangu mimi mchungaji, ni mshirika pia, kaweza kuniambia baadhi ya ndoto ambazo ameweza kuziota, na nimeona nije kwako pia iweze kusaidia kuweza kujua tafasiri ya ndoto, kwa sababu pia ndoto ni muhimu sana. Unapoota ndoto ina muhimu sana. Ndoto yote unayoiota, jua kabisa ile ndoto ni taarifa, kwa hiyo sio kitu cha kupuuzia. Ziko ndoto za kimungu, ziko ndoto za shetani, ziko ndoto za kibinadamu. Hizo zote ni ndoto. Sasa mimi nisiwe msemaji sana, tutamsikia kila anachokisema, nini alichokiota na kwenye hicho ambacho amekiota kinatufundisha nini. Karibu katika ulimwengu wa tafasiri ya ndoto, lakini pia uweze kuelewa kwa nini unaota na hiyo ndoto uliyoota ina maana gani. Majina yako unaitwa nani?
Agustino Samuel.
Agustino John, hebu tuambie kwamba umeota nini? Ndoto yako ya kwanza ilikuwa inasemaje?
Nimeota nikiwa nimelala, mlango wa sebuleni ukawa umefunguka.
Yaani umelala wewe, then mlango wa sebleni ukafunguka. Wa sebleni, sio wa chumbani. Mlango wa sebleni maana yake kutoka nje, ukafunguka wenyewe.
Ulipofunguka nikatoka sasa nikatazame nini kilichofungua.
Ndio.
Ile kutoka hivi nikajikuta niko sehemu nyingine. Alafu ni pazuri, kuna watu wako sita, mimi wa saba.
Ndio. Ndio.
Alafu walikuwa hawajavaa shati.
Ndio. Ni wanaume hao watu? Sawa, wako saba, wako sita.
Wako sita.
Kwa hiyo wewe ukawa saba. Hawajavaa mashati, ndio.
Nilipofika wakawa wanajadiliana kunipa hela.
Ndio.
Sasa mmoja wao akagoma, hamna, atakimbia nazo huyu hela.
Ndio.
Wakawa wanabishana pale, mimi nikakaa nikisubiria watanipa hela hizo nizishikilie. Nikakurupuka kwenye ndoto bila kupewa hela.
Kwa wao wakawa wanabishana kwamba huyu mtu tumpe hela, lakini wakawa wanabishana tusimpe hela. Lakini eneo lile ni zuri.
Nzuri.
Sasa unaona, mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo, huyu mtu amelala, anaota ndoto, mlango umefunguka, anatoka nje, anaenda sehemu ambapo ni pazuri sana, anakutana na watu wako sita, yeye anakuwa wa saba. Unajua saba kimungu ni ukamilifu, namba saba ni ukamilifu wa kimungu wa jambo fulani. Yeye anakuwa mtu wa saba kukamilisha ile namba saba. Lakini katika wale sita wao wako vizuri, wako eneo ambalo ni nzuri, kwa hiyo inaonekana ni watu waliofanikiwa. Huyu anaamka kwa njia ya ndoto, anakwenda angalie nje, anapelekwa mpaka eneo ambao watu wako pale, watu ambao wamefanikiwa, wako kwenye maeneo mazuri, wanabishana tumpe fedha, na akakaa pale kungoja apewe fedha. Kwanza nikwambie hivi, Mungu anazungumza nasi kwa njia ya ndoto. Anazungumza nasi kwa njia ya ndoto. Yako maandiko kadha wa kadha ambayo naweza nikakuthibitishia hivyo kwanza kabla tujaweza kwenda kutoa tafasiri ya hichi alichokiota huyu ndugu. Yako maandiko kadha wa kadha. Maandiko haya pengine sio geni kwako, lakini acha nitakuja na maandiko kadha wa kadha ambayo nitakuwa ninakuletea hapa. Maandiko haya nikusomee. Inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unaona kwamba Mungu anaamua kusema na Yusufu.
Yusufu ambaye alikuwa amefanya maamuzi ya kumwacha Mariamu ambaye ni mchumba wake. Kwa nini? Mariamu alionekana ni mjamzito na alikuwa hajamjua, akaamua kumwacha. Concept yangu ni kwamba Mungu anaweza akasema na mtu kwa njia ya ndoto, aidha kumuonya ama kumpa maelekezo yanayohusiana kile ambacho anataka kuifanya. Kwa hiyo tunaanza kuona Mungu anazungumza nasi kwa njia ya ndoto. Lakini pia shetani naye anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Lakini pia shughuli unazozifanya za kibinadamu zinaweza zikakufanya uote. Unajua sikia mtu anaota yuko anapiga debe, labda kama ni conductor, Kariakoo, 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 kutokana na shughuli nyingi anazozifanya. Sasa ndoto ya huyu ina vitu vya kujifunza mule ndani. Amelala, anaona mlango umefunguka, then anatoka nje. Nani aliyefungua mlango? Yupo aliyefungua mlango na aliyemfanya ainuke, atoke, aende nje. Baadaye amchukue ampeleke mpaka eneo la watu waliofanikiwa. Wako watu sita wameshika fedha, takiwa wampe. Lakini akatokea mabishano. Unaanza kuona kuna watu kwenye maisha yao kuna nyota zao zimechukuliwa kwa njia ya mazingara. Watu wengine wanafanikiwa, watu wengine wananeemeka, lakini yule mtu mwingine anabaki vile vile alivyo. Sasa unapoanza kuiona ndoto kama hii, manake huyu mtu ni mtu ambaye nyota yake pia imebebwa, ni mtu ambaye ana nyota ya mafanikio, lakini wako wanaoitumia. Na hawa watu ambao wanaitumia, yale mabishano yalikuwa ni mabishano kwamba angalau turudishe basi fadhila kwa huyu mtu, angalau basi naye tumpe, kwa sababu tunatumia nyota ya kwake. Kwa hiyo kuitwa kwake kutoka nje, yuko aliyemuita. Ni nguvu ya giza iliyomhamisha kwenda, wakamhamisha wakampeleka mpaka lile eneo. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaamua tunapookoka, kuna wakati mwingine anaruhusu ndoto zije ili tujue pia kwengine kwenye vifungo ambavyo tumefungwa navyo, hiyo ni vya kiuchumi ama magonjwa, kwamba vyanzo vya haya matatizo ni nini. Kwa hiyo unaanza kuona ni mtu ambaye amefanikiwa, lakini ndoto hii imekuja pia kuweza kumuonyesha kwamba yako maeneo ambayo umefungwa wewe, yako maeneo ambayo nyota ya kwako imechukuliwa na watu wengine wananufaika nayo. Ndio hiki kisa ambacho unaona, anaona watu sita wanataka kumpa fedha, lakini wanabishana, wengine wanakataa, anabaki pale kungoja. Kwa atakuwa ni mtu wa kungoja, lakini kuna watu wengine wanatembea na nyota yake, wanafanikiwa. Kwa hii ni ndoto ambayo inaonyesha nyota ya huyu mtu imechukuliwa na watu wengine wanafanikiwa kwa sababu ya nyota alionayo. Unajua, unaweza ukaachiliwa matatizo kwenye mwili wako, magonjwa, vitu fulani, lakini kupitia magonjwa hayo watu wengine wananeemeka. Kwa unaanza kuiona hii ndoto iliyokaa, manake nyota ya huyu mtu imeshikiliwa na watu. Lakini Mungu anaamua kuachilia ndoto kama hiyo na yeye kuisema kwa mtumishi wa Mungu, manake sasa kazi iliyoko mimi hapa nianze kudili na tatizo alilonalo huyu, kuhakikisha hiyo nyota ambayo imechukuliwa, nyota ya kifedha inarejea kwake, na yeye anarudi kwenye maisha yale ambayo Mungu amepanga aweze kuwa nayo. Nazungumza na wewe pale ulipo, unanifuatilia, unanitazama. Wewe maisha yako sio hivyo. Na mimi nikueleze kwamba kuna vitu ambavyo unaviota, unavipuuzia, kutafuta maana, tafasiri iliyo ya kweli, kumwendea mtumishi wa Mungu na kusema naye. Sasa hili ni tatizo ambalo liko, lakini kwa neema ya Bwana Mungu anatupa kuvuka. Kwa nini? Tatizo limefahamika, tatizo amelisema. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu sasa ihusike hapa kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo kama hili na huyu mtu kuweza kutoka kwenye changamoto alionayo. Mimi nikwambie, kwa sababu uko hapo utatoka kwenye changamoto ulionayo. Umeelewa? Utatoka vizuri kwenye changamoto ulionayo. Ndoto nyingine uliyoota ni ndoto gani? Aina gani ya ndoto uliyoota? Karibu.
Niliota rafiki yangu amekufa.
Uliota rafiki yako amekufa. Ongeza sauti.
Rafiki yangu amekufa.
Ndio.
Lakini kwenye jeneza walimomuweka kuna betri.
Betri la nini?
Betri la sola.
Hebu sikia. Ameota ndoto, lakini ndoto hii rafiki yake amekufa. Kwa hiyo msiba ukaandaliwa, kama ni jamii husika ikafahamishwa, kwa sababu jamii huwaga ina kawaida ya kuwahusisha watu aiza kutangaza msiba fulani. Kwa hiyo taratibu zote zimefanyika, jeneza lipo, mwili umewekwa. Lakini kwenye lile betri, baada ya kuweka mwili wa marehemu, limewekwa betri. Endelea.
Sasa wakaenda sasa kwenda kumzika, wakaenda kumzikia mbugani kabisa.
Mbugani. Kwa hiyo wakazika betri, ila sio mtu.
Mtu na betri ikaunganishwa humo humo.
Yaani mtu na betri kwa pamoja. Kwa amewekwa mtu na betri, unaona ndani. Kwa pamoja.
Na nikaunganishwa manyaya manyaya.
Likaunganishiwa kwenye kinywa chake. Hebu sikia vizuri kwamba kumbe ni mtu ambaye rafiki yake ameota amekufa. Ndani ya jeneza yumo yeye huyo rafiki, lakini pia liko betri. Neno betri limeweka, kuna nyaya zilizofungwa zimekuja kuwekwa kwenye kinywa chake, si ndio? Maana yake mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo walipozika ikawaje?
Walipozika tukawa tumetokako, baadaye mvua ikanyesha sasa. Iliponyesha nikawa nimetoka kwenye ndoto.
Ukawa umetoka kwenye ndoto, mvua ikanyesha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unaanza kuona hii ndoto vile ilivyo. Kuna vifo ambavyo watu wanakufa, sio vifo vya kawaida. Ni vifo vya kutengenezwa. Mtu anauawa hapa kwa namna ya kishirikina. Hivi inakuwaje mtu kwamba auawe zeni kwenye ile betri afungiwe na mabetri kwenye ile jeneza na nyaya? Unaanza kuona kwenye familia hii, manake kuna mfumo wa umauti ambao umeratibiwa, roho ya umauti ilivyo. Ndio maana kuna watu unaweza kukuta wanaokufa kwa ajali ya moto tu, wao ni moto tu, familia yao ni moto. Yaani ukisikia familia fulani kuna msiba, ujue ni moto. Watu wanakufa kwa majanga ya shoti za umeme. Kwa maana yake tunaonyeshwa kabisa kwamba huyu mtu kafariki, lakini chanzo cha tatizo lake vile alivyokufa ni nini ambacho kimemfanya afe. Ukifungiwa nyaya zenye betri, maana yake tafasiri yake ni kuuawa kwa mfumo huo. Sasa hii tunaanza kuonesha kwamba kuna wakati mwingine mtu anakufa na aina fulani ya tatizo ambao unaona kwamba ni betri ndio chanzo cha tatizo, aidha umauti. Huyu mtu anaondoka na lile tatizo, lakini tatizo limebaki ndani ya familia. Kwa unaanza kuona kwamba aina ya watu hawa, familia hii, kifo atakachokuwa na kufa nacho ni cha mfumo huu. Sasa manake ndoto kama hii panahitajika neema ya Mungu kuisaidia familia, kuomba, kwa sababu viko vifo vya namba, viko vifo ambavyo watu wanakufa kwa miguu tu, kuwaka moto, tumbo tu, kichwa cha ghafla mtu anakufa. Ulibahatika kumwambia rafiki yako kwamba umeota ndoto hiyo?
Amina.
Huyo rafiki yako yuko wapi?
Yuko kijijini.
Na ukishaanza kuona hii, unaona hii, manake roho ya mauti inamkabili huyo mtu. Iko, ndio maana inafichiriwa, manake huyu kwa sababu ameokoka. Sasa kuna vitu ambavyo anaanza kusemeshwa ili pia kuwasaidia watu wengine, ama pia kuweza kutambua kwamba vyanzo vya matatizo vinatokana na wapi. Kwa anaposema hapa, manake hii roho iko ya mauti kwa ajili ya huyu rafiki yake. Manake hii roho isipopambana pengine labda kuiomba, kuomba hii roho iondoke, manake huyu mtu atakutwa na hiyo roho ya mauti. Kwa kuna wakati Mungu anafunua kuiachilia matatizo ambayo mtu alionayo kwa lengo la kumuondoa kwenye roho ya mauti ambayo inamkabili. Neema ya Bwana ipo na naamini kabisa ataweza kukushindia na utatoka kwenye tatizo ulionalo. Jambo jingine ni lipi ambalo umeweza kuliona?
Niliota rafiki yangu Rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye shule amekuja ananiambia twende huku ninakoishi. Sasa nikaenda naye, akaenda kunipeleka ambako wanachezea ngoma sasa.
Ndio, rafiki yako huyo amekuijia. Ndio, rafiki yako yule yule ambaye umeota alikuwa amekufa ama mwingine?
Mwingine.
Akakuijia, akakuchukua, akapeleka sehemu ambapo mnacheza ngoma. Wanacheza ngoma.
Wanacheza ngoma wenyewe.
Ngoma za aina gani hizi?
Hizi ngoma za asili hizi.
Za series. Na walikuwa wamevaaje hawa watu?
Walikuwa bado hawajavaa manguo yao ya kuchezea. Walikuwa wamevaa tu kawaida.
Ndio. Lakini ile kawaida walikuwa wanacheza ama uliona tu ni mazingira ya eneo ambalo watu wanacheza ngoma za asili na mazingira kama hayo?
Kulikuwa na mangoma, afu kulikuwa na watu wengi.
Niliwahi kuomba na binti moja, nikaona roho ya umalenga ndani yake, na tulipojaribu kuomba sana ilidhihirisha kwamba anatakiwa awe mcheza ngoma, ngoma za asili hizi. Sasa ndoto kama hii ambayo naiona, anamwona rafiki yake anamchukua kwenye vitu vya asili. Unajua ushawini nao huwa anacheza ngoma. Kwa nini anampeleka kule? Kwa nini anaambatana naye? Maanake unaanza kuona kwamba kuna roho ambayo inaweza ikawa iko ndani ya mtu, inamfuatilia kuibadilisha kesho ya mtu. Inamfuatilia mtu aweza kumuingiza kwenye mambo ya kishirikina bila yeye kuweza kujua. Kwa nini inakuja kwa mfumo wa rafiki? Inakuja kwa mfumo ambao mtu unayemfahamu, kwa lengo kukutoa kwenye ile kweli ya Mungu, kwenye ule utukufu wa Mungu, kwenda kwenye aina nyingine ya uharibifu. Sasa ndoto kama hii manake si ndoto nzuri, ni ndoto mbaya ambayo inaashiria jambo ambalo sio zuri. Manake kutoka kwenye kweli ya Mungu kwenda kwenye kweli yenye uharibifu ndani yake, isiyokuwa ya kimungu ndani yake. Kwa hiyo si ndoto njema. Kwa hiyo kwa ndoto kama hizi manake anastahili kuombewa kwa mtu kama huyu, ili atoke kwenye hiyo hali na kukaa kwenye hali ambayo inastahili kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unaona ziko ndoto nyingi ambazo hata wewe mwenyewe unaziota. Hizi ndoto bila kuzishughulikia zitaleta athari kwenye maisha kwako. Hebu assume Mungu asipozungumza, asingezungumza na Yusufu, Yusufu angemwacha mke wake. Lakini Mungu akazungumza naye. Lakini pia ziko ndoto zingine ambazo zinakuja shetani katika hali ya kuchonganisha. Kwa lazima tafasiri ya ndoto, mtu anayetafasiri awe na macho ya kuweza kuona.